Nilikuelezeni kwamba tumepokea barua kutoka kwa Katibu Mkuu Umoja wa Mataifa ambayo ni hii ya kutuambia kwamba petition yetu wamepokea United Nation na iko katika secretariat ya United Nation. Kiutaratibu sisi wa mawakili wetu wakatupatia maelekezo ya kwamba au wanasheria wetu wakatupatia maelekezo kwamba lazima sasa na sisi tuwapelekee barua ya kuwaomba au kuwataka watupatie maelekezo endelevu ya hatua zitakazokuja juu ya matayarisho upande wetu pamoja na wanasheria wetu. Kwa hivyo tumewasilisha barua hii kwa Katibu Mkuu Umoja wa Mataifa kupitia katika sub office yake iliyopo Zanzibar siku ya jana tarehe 31, na tayari leo hii pia tushawapatia kopi serikali ya Jamhuri ya Muungano na tunategemea wakati wote kuwapatia kopi serikali ya Zanzibar. Nachukua nafasi hii kuelezeni wananchi wa Zanzibar kwamba tunahitajika sasa hivi Wazanzibari tulio ndani na nje, sote tuwe kitu kimoja na tuendelee kufuatilizia jambo hili kwa ushirikiano wa aina yote. Jambo hili si jambo la urahisi, si jambo la kudai haki hii papo kwa papo kufanikiwa, ila inahitaji mshikamano. Wenye haki ya kudai jambo hili ni sisi wananchi, sio wanasiasa. Ila tunawapongeza wanasiasa kwa juhudi zao na tunawaomba waendelee kuwaelimisha wananchi wa Zanzibar juu ya kufahamu umuhimu wa self determination yao, kwa sababu wananchi ndio wenye mamlaka ya nchi. Kwa hivyo wanasiasa mchango wao unahitajika mkubwa sana katika kuelimisha wananchi wafahamu, wajue, wasimamie na waendeleze juhudi za kuwa na umoja katika kusimamia hatua hii ya kudai nchi yetu kitaifa na kimataifa. Sote kitu kimoja, Wazanzibari tusibaguane na tuendeleze mshikamano wetu, watu wa Unguja na Pemba, wa kabila zote, wa itikadi zote za kisiasa. Tukisha kupata nchi yetu, basi manufaa mengineo ya kisiasa na kadhalika tutakuja kwa kufaidi na kuyatumia katika mustakabali ulio bora kwa maendeleo ya nchi yetu na vizazi vyetu, na sisi wenyewe kuweza kupata hatima iliyokuwa yenye mwafaka ulio bora, tofauti na sasa hivi ambapo Wazanzibari tuko katika hilaki kubwa sana, si kisiasa, si kiuchumi, si kimaendeleo, si kijamii. Huo ndio ukweli ambao usiofichika. Kwa hivyo tunaomba wanasiasa wafahamu kwamba jambo hili si la kiitikadi ya kivyama vya siasa, na wananchi wafahamu hivyo, lakini tunawahitaji wanasiasa na tunaomba waendelee kuwaelimisha wananchi walio wengi, wanasiasa wote wa itikadi zote waendelee kuwaelimisha wananchi walio wengi kwa ufahamu wao wa udhati na faida nchi yao juu ya self determination yao. Self determination ni haki ya kujitambua, wautambue Uzanzibari wao na kuhitaji utaifa wao, sio kuendelea na ukoloni mamboleo wa muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar ambao haukubaliki kitaifa na kimataifa. Huu ni muungano wa kisiasa, si muungano wa kisharia.